Kwa namna ya kuelezea kwa nini wamebadilisha, lakini jana waliweka wazi ratiba yao ya kwenda ilivyokuwa, wakatangaza paka na kauli mbiu, lakini taarifa ambazo zimechukua nafasi kwa ukubwa leo ni mabadiliko hayo yaliyofanyika, na baada yake wataondoka usiku wa leo majira ya saa 3 hivi ndio wataondoka Tanzania sasa na kuelekea huko.
Ndio. Wa leo ndio saa 3. Sasa tunachojiuliza sasa hivi ni kwa nini ratiba imebadilika. Inawezekana labda pengine ni mikakati yao wenyewe wanajua, inawezekana wanafahamu au pengine ndege yenyewe, ratiba yenyewe ya ndege ambayo wanaitumia, labda wameambia bana, hii ndege mtatumia leo usiku, tuondokeni usiku hapa, umeelewa bwana?
Yeah.
Kwa sababu ni direct kusema kweli.
Ndio.
Ndio.
Nanyanyuka hapa, mkinyanyuka nyewe mshaingia, mmeikanyaga ardhi ya Morocco.
Ya Morocco.
Morocco.
Unaona bwana, mnaanza mikakati pale sasa ya kumsubiria mwenyeji wenu anakujaje jaje.
Kabisa.
Lakini pia wamekuja na kauli yao mbiu kuelekea mechi zote mbili, ile ya away na ya nyumbani.
Mbio na ya nyumbani.
Inasemaje?
Anasema wenyewe Ahmed Ally kupitia msemaji wao anabainisha
Katika mchezo huu wa fainali tunakwenda na kauli mbiu inayosema tunabeba. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu kuelekea katika mechi zetu ama mechi yetu ya fainali. Tunaposema tunabeba, tunamaanisha ubingwa wa Afrika. Safari hii Simba Sports Club tunabeba. Tulianzia kwenye hii tunavuka robo fainali, na watu hawakuamini kama kweli Simba anavuka, sababu alishakariri maisha ya kwamba tunaishiaga robo fainali, lakini tukawaambia kwa kujiamini ya kwamba hii tunavuka. Tulipofika hatua ya nusu fainali, wakasema shughuli yake imeishi hapa, huyu ni mtu wa fluke, hatoboi kwenda hatua ya fainali. Tukawaambia hatuishii hapa. Baada ya kufanikiwa kuvuka nusu fainali na kuingia fainali yake, tunawaambia tena, tunaitangazia dunia ya kwamba hii tunabeba.
Wanasema hii
tunabeba, wameitangazia dunia kabisa hapo.
kwamba hii tunabeba au wanabeba wekundu wa Msimbazi Simba wakiibeba, manake na mechi unajua advantage ya kulibeba, manake mechi ya mwisho unajua inafanyika hapa.
Wanabeba. Ndio.
Kwa Mkapa pale.
Ndio.
Ukilibeba manake unalibebea nyumbani.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo hii
Tunabeba.
Tunabeba.
tunabeba. Wamba wale mmewafuatilia kidogo RS Berkane hapa katikati, manake jana kidogo Anwar alitutisha kidogo, atuambia bwana wamempiga mtu juzi hapa.
Berkane.
Mimi nikamwambia Anwar na mnyama naye kampiga KMC hapa.
Kwenye ligi
Ndio.
katafuna viporo vyote.
Viporo vyote pia
Ila Berkane wao kwenye ligi yao tayari ni mabingwa.
ni mabingwa eh?
Ya, kwao walikuwa wanacheza hizo mechi ni kama za kuendelea kujiweka fit kwa ajili ya huu mchezo. Maana kulikuwa kuna distance kutoka nusu finali mpaka tarehe ambayo inaweza kucheza finali. Huu ni mchezo muhimu sana kwa pande zote mbili, kwa Simba na Berkane. Finali kiafrika inakuwa na mechi mbili, na kwenye mtindo wa namna hii mechi ya kwanza huwa ndio ambayo inaenda kutoa tafsiri mechi ya pili itakuwa ya namna gani.
Ndio.
Na basically kwa Simba kwa ajili anaanzia ugenini, atakachoenda kukivuna ugenini kinaweza kikaleta athari moja kwa moja ya nini ambacho kitakuja kutokea hapa nyumbani, kuanzia mentality ya wachezaji, mashabiki na hadi kocha wao nini ambacho ataamua kukifanya.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo yenye umuhimu mkubwa sana, mechi ambayo itaenda kutafsiri nini ambacho kitakuja kufanyika huku nyumbani. Nafikiri kwa Simba ukiwa away kwa mechi za Kiafrika, at least pata goli la ugenini. Tumeona kilichotokea kwa baadhi ya timu ambazo zilienda away na zikafanikiwa kupata sare ya 0-0. Unaweza kufikiri kwamba ni nzuri, lakini kimahesabu sio nzuri kwa ajili mechi ya marudiano wewe mwenyeji utakuwa una ulazima wa kufunga goli ili uimalize mechi.
Ni kweli.
Kama hautafunga goli manake mnaweza mkenda hadi mikwaju ya penalty. Kwa hiyo at least ukiwa ugenini Pata goli la ugenini.
Inaweza ikakubeba nyumbani.
Yes, inaweza likakupunguzia pressure ya ukiwa uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Maana kama hujapata goli la ugenini away, ukirudi nyumbani utakuwa na mzigo wa wewe kutakiwa kupata goli ili kuweka utofauti wa mchezo. Na ukilazimisha kupata goli dhidi ya, na hata ukilipata goli moja, bado kwa dakika zote zilizobaki za mchezo utakuwa na pressure kwa ajili unajua likirudishwa tu hilo goli moja, mkienda 1-1 tayari advantage anayo mgeni. Kwa hiyo unaona hiyo hatari yake, kitu ambacho kiliwakuta kama Al Ahly. Mechi ya kwanza na Mamelodi kule 0-0, mechi ya pili Al Ahly akapata goli, lakini Mamelodi akaja akaliokoa jioni, Ahly nje kwa ajili ameruhusu goli la ugenini. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba hii ni mechi muhimu sana kwao. Watakachoenda kukivuna kitakuja kutafsiri moja kwa moja mechi ya pili inakuwa ya namna gani. Kwa mimi at least wapate goli la ugenini ama kupunguza damage, wasiende kupoteza kwa kipigo kikubwa. Kupoteza kipigo kikubwa ndo inakuwa inakuweka kwenye wakati mgumu kabisa kwenye mechi ambayo unakuwa nyumbani.
Ya, hiyo bwana ni huo ndio wosia wake Nasir Khalfan.
Hapana.
Lakini tumsikilize na Hatimu ana kauli gani kuambia wekundu wa Msimbazi Simba wanakusikiliza sasa hivi.
Ndio. Basi.
Walikuwa ondoka alfajiri lakini hawajaondoka, macho na masikio yao yote wamewawasha Sports Arena sasa hivi wanakusikiliza. Hatimu, waambie.
Nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna muda vinakuwa viko nje ya uwezo wako Maulidi, unakuwa huwezi kuvicontrol.
Ndio
Inawezekana hichi ambacho kimetokea kwenye swala zima la safari pengine kikawa ni kimojawapo. Unajua tena wewe mwenyewe ni mtu unasafiri, wakati mwingine ratiba hizi za logistics zinabadilika na vitu kama hivyo.
ni sahihi.
Yes, flight ambayo ilikuwa pengine ifanyike sasa hivi unaweza ukaambiwa labda usubiri mpaka labda yapite masaa 6 masaa 7 kutokana na changamoto yoyote ile. Lakini pia huko ambako mnakwenda hali ya hewa pia ni tofauti. Yani imagine ratiba ya safari ya awali imebadilika, then mnakwenda pia kwenye mazingira ambayo ni tofauti kidogo. Of course mmesha kuwa na chumba cha kwenda mara kwa mara, pengine haitokuwa kazi kuadapt, lakini mnaporudi katika mazingira ya asili kidogo inakuwa ni kuna ule utofauti tena, inabidi tena mwanze tena kujiandaa upya na ile hali. Lakini kitu ambacho kipo ndani kabisa ya uwezo wako ni kufanya kile kile ambacho umekuwa ukikifanya Maulidi wakati unapokuwa unazielekea hizi mechi mara kwa mara, yani rutini yako, kile kitu ambacho unakifanya unapoamka, unapoingia mazoezini, mnachojiandaa nacho kwa ajili ya kula, mnachokifanya baada ya mazoezi, kile kinakuwa hakiwezi kubadilika na hakiwezi kuathiriwa na vitu vingine vya nje. Lakini vitu kama hali ya hewa, mtaondoka saa ngapi, changamoto za safari, hizi zinaweza zikamwathiri mtu yoyote, zinaweza zikaiathiri timu yoyote. Lakini hakuna kitu muhimu kama kustick na rutini yenu, kwamba tunapoziendea mechi kubwa kubwa kama hizi, labda tu kwenye upande mzima wa nini ambacho tunaamua kuwapa wachezaji wetu kama sehemu ya chakula chao ni hichi na hichi na hichi, nataka muendelee na vitu kama vile, labda tunafanya mazoezi saa ngapi, au tunaamini tukifanya mazoezi muda gani tutapata kilicho bora kutoka kwa wachezaji, labda ni asubuhi, labda ni mchana wa saa ngapi, labda ni jioni ya saa ngapi. Hivyo ni vitu ambavyo hata Simba hivi sasa wakifika Morocco kesho viko tu ndani ya uwezo wao, wanajua kabisa muda wetu mzuri wa kufanya mazoezi ni muda fulani, chakula ambacho tunaamini wachezaji wetu tunatakiwa tuwahimize sana wakitumie kuelekea kwenye mechi zenye ushindani na za mtoano kama hizi ni hichi, lakini muda wa kupumzika pia unatakiwa uwe ni upi kulingana na uhalisia wa mchezo ambao tunakwenda kuukabili. Kwa hiyo nafikiri na research imeonyesha Maulid kwamba mtu ambaye siku zote amekuwa akistick na routine, basi mwendelezo wa kupata kitu ambacho kimekuwa ni bora unakuwepo tu. Yaani kama routine hii ilikusaidia kufika pale, basi ukiiendeleza uwezekano wa kufika pale utakuwa ni mkubwa kwa asilimia zile zile. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku mambo kama hali ya hewa, changamoto labda za kiwanja cha mazoezi ambacho labda Simba anaweza kaenda kukutana nacho, labda changamoto za safari, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamwathiri mtu yoyote, lakini kama unakuwa na utaratibu wako mzuri wa kuyaendea mazoezi yenu, wa kufuata utaratibu wenu ambao mnaujua mnautumia kwenye kula yenu, kupumzika yenu, kama ambavyo mlikuwa mnafanya kwenye mechi zingine za kimataifa ambazo mnajua kabisa zina umuhimu kama hii ambayo mnakwenda kuicheza Jumamosi, basi siamini kama kichwa kitakuwa kinapasuka sana mwisho wa siku, kwa sababu tunasema zile hatua za kuendea mafanikio nyinyi wenyewe mnakuwa mnazijua kutokana na mipango ambayo mnakuwa nayo kama timu kwenye kambi yenu.
Sikia maneno hayo.
Kwenye hili ambalo amelizungumza Hatim, unafikiri kuna mabadiliko yoyote ambayo kocha Fadlu ama benchi lake la ufundi wanaweza kuyafanya katika rutini zao za kawaida, kwa sababu ni mchezo tofauti na ile ambayo wameipita ya nyuma, kwamba hii ni fainali, labda tubadilishe ABC ili tuende hivi?
Unajua kuna ule msemo tunasema kikombe kama hakijavunjika usijaribu kukitengeneza. Unajua inaweza ikawa ni ngumu sana kutaka kubadilisha vitu kwenye nyakati ambayo hakuna tena chumba cha makosa. Yaani kama mlichokuwa mnakifanya kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu na kile ambacho mlikifanya kutoka kwenye nusu kwenda kwenye fainali, kifanyeni pia kutoka kwenye nusu kuja kwenye fainali pia. Lakini pia kwa sababu kuna mazingira tofauti ya mchezo, mnaweza mkawa mna baadhi ya details ambazo zikaongezeka kidogo, lakini msingi wa kile ambacho mlikuwa mnakifanya ambacho kiliwasaidia kutoka kwenye hatua ya robo kwenda kwenye nusu, kutoka kwenye nusu kwenda kwenye fainali, mnatakiwa mstick nacho kile kile, kwa sababu kile ndo kitu ambacho kilisha prove msaba kwamba kiliweza kuwatoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini ghafla tu kutaka kubadilisha utaratibu, yani hatari yake ni kubwa kuliko manufaa yake, na hata kiutathmini haijathibitika kwamba mtu ambaye alifanikiwa kwa kutumia njia moja basi ghafla tu akisema ibadilishe leo kesho inaweza kumletea matunda. Inaaminika ukiendelea vile vile uwezekano pia wa kufanikiwa unakuwa upo pale pale. Kwa hiyo ni kuendeleza kile ambacho walikuwa tayari wanakifanya, na of course finali ina utofauti pia kidogo na nusu, haiwezi kuwa sawa sawa kabisa na nusu wala robo, lakini mabadiliko yake yatakuwepo na hayatakuwa makubwa sana, lakini msingi wenu unabaki vile vile, maongezeko yanayopatikana mnakuwa mna deal nayo, lakini msingi unabaki pale pale.
Nafikiri kwa Simba kitu cha kurekebisha inawezekana sio masuala ya kimfumo, sio kutoka kwa benchi la ufundi, lakini ni kwa wachezaji wenyewe kupunguza baadhi ya madhaifu ambayo wamekuwa wanayaonyesha toka hatua ya makundi, robo, nusu na mpaka wamefika hapa hatua ya fainali.
Sawa.
Nafikiri kwanza zinakutana timu mbili ambazo ndio timu bora kwenye Confederation msimu huu, Berkane na Simba. Obvious wao ndio wamekuwa bora zaidi na ndio maana wote wawili wamefika hii hatua ya fainali. Kwa hiyo mchezo huu hauwezi kufanana na mechi nyingine yoyote ambayo Simba wameicheza awali kwenye michuano hii. Utaenda kuwa mchezo tofauti kabisa na michezo ambayo wameicheza awali. Ukiwaangalia Berkane kuanzia defensively ni timu ambayo ni imara sana, wanajua namna ya kujilinda na hasa wakiwa nyumbani, na hata kwenye kuattack ni timu ambayo inaweza kufunga magoli mengi. Tumeona mechi ambayo Simba walicheza na Stellenbosch. Stellenbosch ni wazuri, powerful, speed, one on one, wanaweza wakagombania mipira, lakini wale wale Stellenbosch ambao tunawasifia vyote walivyokutana na Berkane mechi mbili, kwenye aggregate Stellenbosch alikufa goli 8 kwenye hatua ya makundi ambayo timu hizi mbili zilikutana, Berkane na Stellenbosch. Kwenye hizo mechi mbili Berkane alimpiga goli 8 Stellenbosch, goli 5 Morocco, lakini goli 3 pale South Africa. Inakuonyesha jinsi gani ambavyo Berkane walivyokuwa serious kuanzia kwenda mbele na kurudi nyuma. Kama ameweza kuivurumisha timu imara kama Stellenbosch goli 8, inakuonyesha jinsi gani ambavyo jamaa ni imara. Sasa kitu ambacho nilikuwa nasema kwa Simba warekebishe ni wachezaji wenyewe wa Simba kuwa professional zaidi. Professional ana tabia ya kujua makosa yake na yeye mwenyewe kujaribu kupunguza makosa yake. Haipendezi kwa mtu ambaye ni professional kurudia makosa yale yale kila siku. Simba siku zote wanavyocheza, kuanzia muundo wao, namna ambavyo wanafanya build up, wakifika katikati zile pattern unaona ni nzuri sana, lakini mara nyingi mipango yao inaharibikia kwenye eneo la mwisho. Ratio yao ya kutumia nafasi ni ndogo sana, matumizi ya nafasi kule mbele ni madogo sana, na unaona jinsi ambavyo kocha ameshajaribu kubadilisha baadhi ya mambo. Kuna kipindi alikuwa anamwamini Ateba, saizi ni kama Mukwala imekuja ile namba, saizi tunaona hata mtu kama Mutale anapatiwa nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kuna kipindi cha Sambi alikuwa anacheza. Kwa hiyo anabadilisha badilisha baadhi ya watu. Nafikiri anahitaji watu ambao ni clinical zaidi kwenye kutumia nafasi, yani zinapotokea nafasi matumizi yake yawe mazuri, awe na watu ambao wanaweza wakatumia hizo nafasi. Bahati mbaya wamebadilika badilika, lakini bado Simba wanaonekana wanalo hili tatizo. Mfano kwenye mechi dhidi ya KMC half time tu Simba alitakiwa awe na uongozi hata magoli 3 mpaka 4, lakini Simba akaondoka na goli 1. Mukwala ambaye alifunga goli 2 ndani ya dakika 45 za kwanza, Mukwala kama angekuwa clinic angetakiwa kuondoka hata na hat-trick.
Kuna goli ambalo alilikosa yeye na nyavu peke yake. Sasa inapokuja kwenye swala kwamba unakutana na mpinzani yeye na nyavu akakosa goli.
Bwana wewe, yeye na nyavu, Timu liliona hilo, mbona hujaniambia rafiki yangu?
Sasa inapokuja hatua kwamba unakabiliana na mpinzani mgumu, tunachotegemea ni kwamba nafasi hazitakuwa nyingi kwenye kiwango cha namna hiyo. Nafasi zinaweza zikawa chache.
Ndio.
Kwa hizo nafasi chache inabidi muwe na matumizi nayo mazuri, kwa ajili mnajua mtu ambaye mnakutana naye yeye uwezo wa kufunga anao na amekuwa na ratio nzuri ya kutumia nafasi. Kwa hiyo yeye akizitumia nafasi zake, alafu ikiwa kinyume kwako kwamba mpinzani wako anazitumia alafu wewe huzitumii, na hapo hapo unakutana na timu ambayo inaweza ikafanya balaa ikiwa kwao na ikiwa away. Yaani Berkane sio timu ambayo haiwezi ikafanya kitu kwenye ardhi ya ugenini, wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakakuvurumisha kwao alafu akaja akakufanya kitu kibaya vile vile ukiwa kwenye ardhi ya nyumbani kwako. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba kitu muhimu sana, na hichi wala hakiwahusu benchi la ufundi, ni wachezaji wenyewe kuwa professional. Makosa ambayo wamekuwa wanayafanya takriban msimu mzima mpaka tulipofikia hivi sasa wayapunguze kwenye hii mechi ambayo ni muhimu kushinda mechi yoyote ambayo Simba nafikiri wataenda kuicheza msimu huu. Nafasi zikitokea wazitumie. Mechi dhidi ya Stellenbosch wangeweza kuwapiga Stellenbosch hata aggregate ya goli 5 kwa nafasi ambazo walitengeneza kule Zanzibar na South Africa, lakini wakatumia nafasi moja tu. Dhidi ya Al Masry, mechi ambayo kuanzia mechi ambayo ilichezwa Misri, Simba angeweza kupata zaidi ya magoli 2, na mechi ambayo alicheza hapa nyumbani angeweza kupata zaidi ya magoli 2. Kwa hiyo kwenye mechi mbili ambazo Simba angeweza kupata hata zaidi ya goli 5, amepata goli 2. Kwenye mechi za group kuna mechi nyingi sana ambazo Simba ametengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi zinazotumika ni chache. Kwa hiyo kwenye hii mechi dhidi ya Berkane ambayo ni timu imara defensively na timu imara attackingly, wachezaji wenyewe wa Simba wanatakiwa kuwa professional na kupunguza baadhi ya madhaifu yao. Zinapotokea nafasi wajitahidi wawe clinical. Sisemi kwamba watumie zote, lakini ratio ya utumiaji wa nafasi inatakiwa kuimarika zaidi kuliko hii ambayo walikuwa nayo hivi sasa.
Sasa mmesikia kuhusiana na kauli mbiu. Twende tukaisikie pia ratiba nzima ama
Ratiba hiyo ni namna ambavyo jana iliwekwa.
Iliwekwa ambayo ndio sasa kitu imebadilika.
Lakini dondoka, imebadilika.
Imebadilika.
Kwa hiyo na wanakwenda na mashabiki hawa kwa sababu hii ndege nadhani ni kubwa. Bila shaka watakuwa wanakwenda na mashabiki pia wao.
Ndege kubwa. Tambatana na
Japo hawakutangaza wazi mpango mzima huu, sijui kwa nini hawakutangaza wazi, kwa maana kwamba bwana labda shabiki unayetaka labda ugharamie kiasi fulani na wewe uchakavu fulani
Fulani.
Walitangaza, lakini haikuwa kwa muda mrefu
kwa ukubwa
kwa muda mrefu sana, kwa ukubwa hawakuitangaza kwa ukubwa Kwa hiyo basi wacha waende na mliowaambia watakuwa wameyasikia.
Kwa kama ndio
Inshallah sisi tunawaombea kheri kombe la Afrika ligi Tanzania.
Kombe la litakuja.
kuja litakuja, je litabaki?
Libaki yani.
Hilo ndo
Nakumbuka moja ya historia mbaya, moja ya historia mbaya kabisa kama utakumbuka timu ni ile wakati ule ya mwaka 93 ya kombe lile la CAF lilikuja pale wa shamba la bibi wakati ule uwanja wa Taifa wakati ule ukiitwa,
Ni kweli msabaa.
Ndio.
na Simba akicheza na Stella Abidjan ya Ivory Coast.
Abeja. Mechi ya kwanza kule ilimalizika kwa suluhu
Lakini yani hayo unazungumza leo, umezungumza kwamba sare ya bila kwa bila, sare tasa sio nzuri.
Yeah, sio
Mechi ilimalizika kwa suluhu kule. Wakaja hapa sasa bwana, watu shajiandaa na mnyama bwana. Kumbuka Simba wakati ule mfadhili wao ni Azim Dewji ya kawaidi bwana, kila mchezaji atapata wakati ule ilikuwa magari yalikuwa Kia, ndio magari yale yalikuwa yanaingia ingia wakati ule Mwanaidi hii.
Kia.
Taarifa ikufikia hiyo, zilikuwa Kia Hot. Umeona bwana?
Za moto.
Wewe unaigeuza tu, unafanya chochote, unaweza ukaifanya chochote.